Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kuweza kuwepo katika mazingira anayoyapenda sana. Tuseme alhamdulillah, tuseme tena alhamdulillah, kisha tena alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika, kazi yake ya kwanza kabisa baada ya kujitambulisha, na ndio kazi aliyoifanya zaidi Madina, ilikuwa kuwatambulisha watu vitu viwili. Kitu cha kwanza, wamjue Allah, Mungu wa kweli, kwa sababu kusema Mungu ipo toka zamani sana, tufahamiane, na hata washirikina huwa wanamtamka Mungu, lakini suala ni Mungu wa kweli anayeitwa Allah. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwatambulisha watu kuhusiana na Allah, na kazi hiyo aliifanya kwa muda wote aliyokuwa Maka. Na hata wewe ukitaka kumsilimisha mtu au ukimsilimisha mtu, jambo la kwanza mfahamishe vizuri Allah ni nani. Tumefahamiana eh? Mungu wetu sisi Waislamu ni nani? Ana sifa gani? Alafu uweze kumweleza kwa nini Allah ni mmoja na sio wengi. Tumefahamiana eh? Lakini pia sifa gani anazo Allah ambazo wanadamu au viumbe hawana? Ukimjulisha mtu Allah alivyo vizuri, utakuwa umefanikiwa sana. Lakini jambo la pili ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilipigania ilikuwa watu wamfahamu yeye, na hii ni technical. Tumefahamiana eh? Ukienda sehemu fulani unapojitambulisha kama we mgeni, usijitambulishe jina lako, jitambulishe jina la ukoo. Tumefahamiana eh? Kwa sababu jina la ukoo huenda kuna mtu amewahi kulisikia, lakini ukijitambulisha jina lako, yani si rahisi kupata mtu wa karibu. Kwa na Bwana Mtume Muhammadin alimtambulisha kwanza Allah, ndio akaja kujitambulisha yeye. Na watu wenye akili, tumswalie Mtume. Watu wenye akili, tumswalie Mtume, wanapofanya jambo anaitambulisha kazi, ajitambulishi yeye, ili kuondoa ile fikra kwamba anatafuta ukubwa. Tumswalie Mtume. Tuko pamoja eh? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi ya pili aliyoifanya ni kujitambulisha yeye, na hii hata Nabii Nuhu aliifanya. Inna arsalna Nuha ila qaumihi an ibudu llaha. Tumefahamiana eh? Inna arsalna Nuha ila qaumihi an ibudu llaha. Malizia nafanya an ibudu an andhiru qaumaka qabla an yati adhaban alim. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo yeye alimtambulisha Allah, alafu ndio akaanza kujitambulisha yeye. Mwisho akaja akasema inni rasulullah. Lakini jambo la tatu alikuja kutambulisha siku ya Kiyama. Kazi ya Maka vitu vikubwa vitatu, lakini hasa hasa vilikuwa viwili: kuwafundisha watu nini maana ya Allah na nini maana ya siku ya Kiyama. Sasa darasa letu fupi litakuwa watu saba watakaofunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli. Mtume wetu Muhammadin anasema sab'atun yudhilluhumullah yauma la dhilla illa dhilluhu, watu saba watafunikwa na kivuli cha Mungu siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu saba watafunikwa na kivuli cha Allah siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa cha Allah. Mtu wa kwanza, al-imamu al-adilu, kiongozi mwadilifu.
Mswalishaji ni imamu, kiongozi wa msikiti ni imamu, kiongozi wa mtaa ni imamu, kiongozi wa familia ni imamu, baba katika familia ni imamu. Al-imamu al-adilu, mtu wa kwanza ni imamu muadilifu. Ndugu zangu Waislamu, kuna tofauti ya uadilifu na usawa. Unapozungumza uadilifu, kwa mfano mtu ana wake wawili, mmoja yuko naye hapa, mwingine yuko Dar es Salaam, wote ni wakeze. Ni wakati gani anafanya usawa na wakati gani anafanya uadilifu? Mfano, akiwapa kila mtu shilingi 10,000 kwa siku, hali ya kuwa yeye yuko hapa na yule yuko kule, sio uadilifu, kwa sababu yeye yuko hapa, yeye ni sehemu ya watu wakubwa. Tumefahamiana eh? Hapa atakuwa anafanya usawa, mkuu huyu nimempa 10,000 na huyu 10,000, kwa hiyo nimewapa sawa sawa. Lakini kumfanya uadilifu ni kumpa huyu kulingana na mahitaji ya wewe ukiwepo. Au mama anapopika chakula cha watu wengine sio sawa anavyopika chakula cha mumewe. Uongo kweli? Anamwambia bwana, mimi napopika chakula chako natulia, naweka mambo mengi. Tufahamiana? Sio sawa na ninapowapikia watoto. Huo ndo ukweli. Na ndio maana hata watoto kama baba akasafiri, siku akija wanafurahi. Tumswalie Mtume, kwa sababu wanajua yale mambo mazuri tutayapata leo. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo Imamu al-Adil, unatakiwa kufanya uadilifu. Na uadilifu katika Uislamu unaanza kwa we mwenyewe. Kwenye Uislamu hata kutembea na ndara moja hairuhusiwi, si katika uadilifu. Ukiwa na ndara moja basi afadhali uvue, tafahamiana, au uvae miguu yote. Ukivaa moja ukaenda hivi, huna uadilifu. Tafahamiana? Kwa hiyo uadilifu katika Uislamu, Imamu al-Adil huyu atafunikwa siku ya Kiyama, siku ambayo haina kivuli isipokuwa cha Allah. Na kama Mtume anavyosema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mtu ni mchunga na kila mtu ataulizwa alichokichunga. Kwa hiyo baba ni mchunga, mama ni mchunga na kadhalika. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo mtu wa kwanza ni imamu muadilifu. Mtu wa pili ambaye atafunikwa na kivuli siku ya Kiyama ambayo hakuna kivuli kingine ni shabun nashaa fi ibadatillahi, kijana aliyekulia ibada ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Ndugu zangu Waislamu, watu wengi wanaofanya ibada hawakuwa wafanya ibada udogoni. Watu wengi wanaofanya ibada hawakufanya ibada udogoni, ima kwa makosa ya wazazi wao au makosa yao wenyewe. Anakuwa yani mpaka amekuja kupata tatizo ndio anaanza kuswali. Inna lillahi, ilivyo haitakiwi hivyo. Siku zote lazima ujiulize, mimi nimeumbwa, aliyeniumba nani? Ameniumba kwa sababu gani? Jambo gani anataka kutoka kwangu? Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Kwa jambo jingine ambalo mtu anatakiwa aliangalie ni hilo. Na kwa kuwa baadhi ya vijana hawakumwabudu Mungu utotoni mwao, watu wazima hawajamwabudu Mungu utotoni mwao, mtanisamehe kidogo. Katika kukaa tahiyatu, kuna watu wengine wanashindwa kwa sababu miguu imekomaa, walikuwa hawafanyi ibada udogoni. Mtanisamehe kidogo, sawa eh? Ukimwambia kaa hivi inakuwa tabu, anateseka. Akikaa miguu imesimama hivi, imesimama kama ya shetani. Inna lillahi. Na Mtume Muhammadin ametukataza tunapokaa tusikae kama anavyokaa shetani. Ule ukaaji wa tahiyatu, kuna watu wengine wanashindwa, wanakaa kama shetani, Ibilisi lanatullah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa jambo jingine ni hilo kwamba kijana ambaye amekulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa sisi tunaweza kuwa hatujakulia kwenye ibada hiyo, Ni wajibu wetu sasa kuwaandaa vijana waweze kukulia katika ibada. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema katika jambo hili, anasema mtoto wako akifika miaka 7 mlazimishe kwenda kuswali, akifika miaka 10 mchape. Ina maana miaka 10, wengi wanabalee wakiwa na miaka 15, 14. Ina maana pale anakuwa bado hajaanza kupata dhambi. Ukimsisitiza, ukamuongoza, ukamuadilisha, ulianza toka na miaka 7. Na ndio wengi tumeanza kufunga tukiwa na miaka 7. Wazee wetu walitufundisha toka miaka 7, hatujawahi kuacha. Takbir, takbir. Mtoto miaka 7 ndio umri muhimu sana, kwa sababu pale akaja kuwa katemi, akaja kuwa kadanganyifu, kanachosema ndio hicho. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuongoza kwamba tujitahidi sana, mtoto anapokuwa miaka 7 sisi tumjitahidi aweze kufanya hivyo. Tutafanya inshallah, tutafanya hivyo na inshallah. Addalu ala alkhairi kafailihi, mtu anayemuongoza mtu kwenye kheri ni sawa sawa aliyofanya. Kama wewe hukuanza ukiwa kijana kufanya ibada, maadamu ukimuongoza mtoto wako akafanya ibada toka mdogo, wewe utakuja kulipwa malipo kama na wewe ulifanya ibada ukiwa kijana mdogo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo tujitahidi, tusimame, tuhakikishe watoto wetu wanaanza ibada wakiwa mapema. Na jambo hilo kwa Mbeya ni changamoto. Jambo hilo kwa Mbeya ni changamoto maalum. Watoto wengi wanaharibika hapa Mbeya. Wangekuwa miji kama Zanzibar au Dar es Salaam wasingepatwa na haya yanayowapata, kwa sababu upande wa pili ni mkubwa zaidi kuliko sisi. Na kwa kawaida mzani huwa unaegemea, yani unakuwa chini pale pazito. Ukiweka mawe mawili, jiwe moja la kilo 5 na lingine la kilo 1, la kilo 1 umeweka huku na la kilo 5 umeweka huku, litakalozamishwa, litakalo kuwa juu, litakalo kuwa jepesi ni kilo 1. Na sisi kwa sababu tuko wachache, baadhi ya mambo tunayaiga na kuyarithi hapa kwa sababu tumezidiwa. Ndio unaweza kumkuta mtu Muislamu kabisa, tumswalie Mtume, anasema mi Mungu atanipigania. Kauli hii sio ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu ukishaathirika na jamii inayosema hivyo. Sisi Waislamu tunasema Allahu Akbar. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Sisi Waislamu tunasema Allahu Akbar, Mungu mkubwa. Ili jambo limenishinda, Mungu mkubwa ataliweza. Ili jambo nimepata, Mungu mkubwa. Sisemi mimi amenipigania Mungu. Huo sio usemi wa Kiislamu. Wenye dini yao ndio huwa wanasema hivyo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa mtu wa pili ambaye ataingia katika kivuli cha Mwenyezi Mungu ni kijana ambaye yeye alianza ibada toka utoto na akaendelea na ibada yake mpaka utu uzima unamfika na mpaka ukufa anakufa katika hali hiyo. Kijana huyu jazaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumkabidhi kwamba wewe wakati jua kali wewe utakuwa na kivuli. Tuko pamoja ndugu zangu? Huyu ni mtu wa pili katika wale watu ambao Mwenyezi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa watapata kivuli cha Allah siku ambayo hakuna kivuli.